Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 14 ya msimu huu wa pili wa simulizi ya Gobole la Urithi. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati bidada Joyce akiwa amefanikiwa kutoroka hapa nyumbani kwa kina King Rafael Maembe mara baada ya kufanyiwa ukatili mkubwa. Sasa marafiki zake King walikuwa wanatawanyika hapa nyumbani kuelekea majumbani mwao bila kujua kwamba mwamba Joeli ambaye walimfanyia ukatili mkubwa mkewe wiki chache zilizopita alikuwa katika maeneo haya haya akiwa anataka kulipiza kisasi. Lakini pia huko upande wa pili pia tunaona namna vile ambavyo Dr. Linda Alexander alikuwa amepanga kumsaidia kweli Pendo tatizo lake la tumbo. Japo Pendo alikuwa anataka kumzunguka na kumtaarifu mzee Haji Liawa. Tukirejea tena hapa nyumbani kwa Gavana Patrick Maembe, mita kama 200 kutoka ilipo nyumba ya mheshimiwa huyu Patrick Maembe, yani eneo la barabara inayotoka shule ya sekondari ya wasichana ya Songea kuelekea Angoni ya Msi na kukutana na maungio ya barabara ya mikoa ya kusini kupitia kwenye makazi ya viongozi wa kanda na shule ya msingi Majimaji, tunamuona kijana Joeli ambaye alikuwa amesimama, alikuwa anatazama upande ambapo iko nyumba ya mheshimiwa Patrick Maembe, yani gavana wa kanda hii ya kusini, ambako sasa anawaona wakina Abasi na akina Peter Mkereja walikuwa wanaingia kwenye magari mawili tofauti, na huku walikuwa wanaambatana na wanawake kadhaa sambamba na polisi wenye bunduki waliojigawa wawili wawili katika kila gari moja. Upuuzi kabisa huu. Kwa sasa wameamua kuwalinda hawa wajinga, si ndio? Badala ya kuambia kwamba waache kufanya ushenzi wao. Alikuwa anajisemea vile Joeli, na huku alikuwa anaendelea tu kutazama kule kwenye jumba la mkuu wa kanda hii ya kusini, ambako sasa anayaona magari yale mawili alikuwa anatoka kwa pamoja kuja katika upande wa barabara, na huku mwanga mkali wa gari ulikuwa unamulika kuelekea upande wake. Hao wanatoka. Anazungumza pale Joeli, na huku alikuwa anaingia kichakani upande wa kushoto mwa barabara kama vile anakwenda shule ya wasichana ya Songea. Ni upande ule ule ambao ulikuwa na nyumba ya mheshimiwa Patrick Maembe. Joeli anajibanza kichakani kwa sekunde chache. Alikuwa anashuhudia magari mawili alikuwa anaingia barabarani na kukamata uelekeo wa Mahenge, na huku yalikuwa anaongeza spidi na kuwa kama yapo kwenye msafara wa kiongozi fulani. Magari yanatembea kilomita kama moja hivi na kisha yanapunguza mwendo kuingia kwenye makutano ya barabara ya mikoa ya kusini, na bila tahadhari yoyote anaingia barabara hiyo na kushika uelekeo wa kulia ambako ni kuelekea Mahenge na Matogoro, na huku wakililazimisha gari moja dogo BMW lisimame pembeni kuwapisha wao waingie barabara kuu. Mara baada magari yale mawili kuingia barabarani, hili gari BMW S6 jeusi ambalo ndio lilikuwa linaendeshwa na kijana Arvin Mchopa, na huku mwanadada mwenye uzuri wake yani Dr. Linda Alexander akiwa amekaa pembeni anayasindikiza tu kwa macho magari haya, linaingia kwenye barabara inayokwenda shule ya wasichana ya Songea na kuongeza mwendo kuelekea katika upande huo. Ni ujinga kabisa huu, hata kama ni watu wa serikalini, lakini lazima mjaribu kufuata sheria za barabarani ambazo mmeziweka nyinyi wenyewe. Alikuwa anazungumza pale Arvin ambaye yeye hakuwa na wazo lolote kwamba magari haya ambayo alikuwa amepishana nayo ndiyo yalikuwa amewabeba watu ambao walikuwa na kwenda kuwatazama. Linda anamtazama Arvin bila hata kuzungumza jambo. Anaacha tabasamu na kutazama mbele, na huku safari ilikuwa inaendelea bila kujua kwamba mbele yao kulikuwa na tukio linaendelea. Kwa maana kwamba wakati Joeli anajiandaa kujitoa pale kichakani, mara akasikia mchakato wa vishindo vyepesi vikija katika upande wa barabarani kutokea kwenye upande wa nyumbani kwa mheshimiwa Maembe. Mwanzo kabisa Joeli alikuwa anataka kukimbia kwa kuhisi kwamba alikuwa anaviziwa, lakini sasa alipata wazo la kutulia ili kusudi kuhakikisha kama vishindo hivyo vilikuwa vinahusiana na uwepo wake au ni mtu ambaye alikuwa na michongo yake na yeye. Sekunde chache baadaye Joeli anagundua kwamba vilikuwa ni vishindo vya watu wawili, na tena walikuwa wanapita pembeni kabisa na pale ambapo alikuwepo yeye, na kila pale ambapo alikuwa anazidi kusogelea ndivyo alivyokuwa anaanza kusikia maongezi yale ambayo walikuwa wanazungumza.
Basi sasa babu werudi wasije wakajua kwamba wamenitorosha. Hiyo ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilikuwa na wasiwasi mwingi. Wala usijali kabisa sawe. Lazima kwamba nihakikishe umefika sehemu salama ndipo na mimi nitarudi. Aliyejibu hivyo alikuwa ni mwanaume mtu mzima. Joel anainua kichwa na kisha kuchungulia vizuri, anawaona watu wawili walikuwa wanaingia barabarani. Ni kweli kabisa walikuwa ni wa kike na wa kiume. Lakini sasa babu, mpaka hapa mimi naweza kutoroka mwenyewe, wala usiwe na wasiwasi kabisa. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke ambaye mimi na wewe tunamjua kwamba ni msichana Joyce. Sikiliza Joyce sawe, wala usidhanie kwamba hapa uko sehemu salama. Yule mama anaweza kutuma mtu akakufuata na kukuua kabisa, sawa? Alikuwa anazungumza pale huyu mwanaume mtu mzima, na hapo sasa kengele ya tahadhari ikagonga kichwani kwa bwana Joel. Alikuwa anakumbuka mambo kadhaa yaliyowahi kutokea katika nyumba yake na King, mtu ambaye ameshawahi kuwa mtu wake wa karibu kabisa, na kusikia habari nyingi sana za matukio katika nyumba ile. Hapa ni wazi kabisa kwamba tayari huyu demu yuko hatarini. Alikuwa anajisemea vile Joel ambaye anakumbuka vizuri kabisa mara kadhaa alishawahi kusimuliwa ama hata kushuhudia ikiokotwa miili ya wanawake ambao hawa walikuwa wanafanya kazi nyumbani kwa Gavana Maembe, ambao yeye alikuwa anawafahamu vizuri kabisa kwa sababu alishawahi kuwaona mara kadhaa pale nyumbani kwa gavana. Habari hizo kusema kweli kabisa zilikuwa zinawatia simanzi akina King na wazazi wake, kitu ambacho watu wengi walikuwa nakiona kwamba ni kitendo cha kinafiki, kwa sababu walikuwa wanahisi kabisa kwamba hivyo vifo vya wanawake wote ulikuwa ni mpango wa Gavana Patrick Maembe pamoja na mke wake ili kusudi kuficha kile ambacho huwa anakifanya mtoto wao Rafaeli Maembe. Joel anatazama barabarani, anawaona wale wawili walikuwa wanaanza kutembea kuelekea upande wa shule ya wasichana ya Songea, ambako kuna makutano ya barabara ya Mateka, yani kule ambako mwezi mmoja uliopita Dr. Linda alikwenda kutupwa na akina Kopro mtauni. Joel anawacha wote wawili walikuwa wanatembea kwa mbali wa mita kama 50, na sasa anatoka kichakani na kuanza kutembea kuelekea upande ule wa shule ya wasichana ya Songea. Lakini ile anapiga hatua chache, mara akaliona gari dogo lilikuwa linakuja nyuma yake kwa mwendo wa taratibu, ni kama vile lilikuwa linataka kusimama, lakini ghafla linaongeza mwendo na kuendelea na safari, na huku lilikuwa linampita na kusogea mbele, yani kule ambako na wao walikuwa wanaelekea. Hiyo inamshangaza kidogo bwana Joel, lakini sasa anaachana nao na kuendelea tu na safari yake, na huku akiwaona wale wawili kwa msaada wa taa za BMW C6, ambalo mimi na wewe tunajua vizuri kabisa kwamba ndani ya gari hili alikuwepo Arvin Mchopa pamoja na Dr. Linda Alexander. Ukweli Arvin Mchopa alishaanza kupunguza mwendo ili kusudi kusimama karibu na njia ya kuingia nyumbani kwa Gavana Maembe, ambako sasa walikuwa naliona gari Toyota Hiace toleo jipya bila kuonekana yale magari mengine. Tumeshawakosa tayari, alikuwa anazungumza pale Arvin. Pale pale Linda akadakia, Arvin usisimame, unamwona ule mtu pale? Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda, na Arvin akatazama mbele yao mita kama 50 ama 60, ambako ni kweli anamuona kijana mmoja mwenye begi dogo mgongoni akiwa anatokea kichakani upande wa nyumba ya Gavana Maembe na kuelekea upande wa njia ya kuelekea Songea Girls. Arvin anaruhusu gari liendelee kutembea mbele taratibu. Na mbona anatokea kichakani jamani? Alikuwa anafanya kitu gani huko kichakani? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Linda, na huku alikuwa anatazama pembeni. Wakati huo walikuwa anampita yule kijana aliyetokea kichakani ambaye hawakuweza kumuona sura yake kutokana na kofia ambayo alikuwa amevaa jamaa huyu, ambayo ilikuwa imeziba kabisa eneo la uso wake. Hata mimi namtilia mashaka pia, lakini sidhani kama anaweza kuwa ni mmoja wao. Alikuwa anazungumza pale Arvin, lakini sasa kabla hata hajamaliza kuzungumza, mara mbele yao akaona watu wawili, yani mwanamke pamoja na mwanaume walikuwa wameongozana. Mwanamke ambaye alikuwa na wasiwasi mwingi alikuwa nyuma ya mwanaume ambaye huyu alikuwa amevalia koti refu jeusi. Wanawatazama hawa wawili ambao walikuwa wanatembea kwa haraka haraka kuelekea upande ambao walikuwa wanaelekea wao. Na mbona kama huyu binti ana wasiwasi sana jamani? Anauliza pale swali Dr. Linda wakati wanawapita hawa watu wawili. Nafikiri kwamba lazima kuna kitu ambacho kitakuwa kinaendelea.
Alijibu vile Arvin, na huku alikuwa anaendelea tu na safari yao kwa mwendo wa taratibu. Na pia inaonyesha kabisa kwamba huyu binti hayuko salama. Nafikiri kwamba hawa wanaume wawili wana mpango mbaya na huyu mwanamke. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda, na huku alikuwa anaonekana kutilia mashaka mwenendo wa kile ambacho alikuwa anakiona. Kwa sasa hapa unamaanisha kwamba tunahitaji kufuatilia hili jambo au? Arvin alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anakanyaga mafuta kuongeza mwendo. Na hilo linamshangaza kidogo Dr. Linda ambaye sasa anaonekana kutokupendezwa na hiki kitendo. Lakini sasa Arvin, hata kama tunahitaji kumsaidia huyu msichana, tunaweza vipi na wakati unamkimbia? Anauliza pale swali Dr. Linda kwa sauti ya kutokupendezwa na kitendo cha Arvin kuongeza mwendo wa gari. Arvin anashaka kidogo. Usijali kabisa malkia wangu. Nimeshafanya kazi nyingi sana za hatari kabla ya kuamua kumsaidia babu kulima mboga mboga. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anaendelea kukanyaga mafuta kusogelea makutano ya barabara ya Mateka na ile ya kuelekea mjini. Walipofika kwenye raundi ya bauti ya Mateka, wakaingia kushoto na kuifuata barabara ya Darajani. Vipi, unaikumbuka hii barabara? Anauliza pale swali Arvin kwa sauti tulivu, na huku alikuwa anaendesha gari taratibu. Basi walisema kwamba huko ndiko ambako alikwenda kunitupa wale washenzi kipindi kile. Alikuwa anajibu vile Dr. Linda ambaye bado alikuwa anajaribu kusoma mpango wa Arvin. Linda anamuona Arvin alikuwa anakata kuwa na kushoto na kisha kuingia kwenye barabara ya mtaa wa pili, na kisha alikuwa anaendesha gari kama mita 50 hivi, alafu anageuza gari na kutazama kule ambako alikuwa ametoka, na kisha anasimamisha gari karibu na majengo ya kiwanda cha mikate. Kwa sasa hapa tunaweza kuanza kuwafuatilia ili kusudi tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Arvin anazungumza vile. Hapo sasa Dr. Linda akaachia tabasamu pana kiasi. Basi kwa hakika kabisa mpaka hapa wapenda nao tumekuwa wapelelezi. Anazungumza pale Dr. Linda, na huku alikuwa anachukua bunduki yake kutoka kwenye uvungu wa siti aliyokaa na kisha kuiweka risasi, alafu anaikoki na kufunga usalama wa bunduki yake aina ya gobole, na kisha wanashuka kwenye gari, na huku alikuwa anaiweka bunduki yake kwenye koti lake la baridi. Mita kama 500 nyuma anaonekana msichana Joyce, ambaye huyu alikuwa na wasiwasi mkubwa mno juu ya usalama wake. Alikuwa anahofia mambo matatu ambayo yanaweza kumtokea usiku huu wa leo. Aliendelea kutembea kwa haraka katika eneo hili tulivu sana ambalo limetawaliwa na giza, na huku alikuwa anamfuata mwanaume mtu mzima ambaye huyu kusema kweli toka amefika na kuanza kazi hapa nyumbani kwa Gavana Maembe alikuwa hajawahi kabisa kulijua jina lake halisi zaidi ya kumuita babu tu basi. Mbele yao anaweza kuliona gari ambalo lilikuwa limewapita likiwa linatokomea mbele yao. Joyce anazidi kupata wasiwasi mara baada kuona walikuwa wanaelekea upande ambao ulikuwa nakosa huduma ambazo yeye alikuwa anazihitaji, kwa maana kwamba usafiri ama nyumba za kulala wageni, maana ilikuwa ni nje kabisa ya mji ambako sio upande wa uelekeo ambao unaweza kumfikisha sehemu ambayo anaweza kupata msaada ama huduma ambazo alikuwa anahitaji, kwa maana kwamba kujiweka salama kutoka kwenye mikono ya Mama Rafaeli. Safari ilikuwa inaendelea tu kimya kimya. Joyce anawaza kama Mama Rafaeli atagundua kwamba alikuwa ameondoka pale nyumbani na kuamua kutuma watu wamfuatilie, na ukichukulia kwamba bado walikuwa hawajafika mbali na hawana usafiri wowote wa kuondoka nao katika eneo hilo kwa haraka. Wakati ule ule sasa mita kama 50 anaonekana kijana Joel alikuwa anawafuata kina Joyce kwa haraka haraka, na huku alikuwa na hamu ya kujua ni kitu gani ambacho kinataka kumtokea kijana huyu ambaye ni wazi kabisa kwamba alikuwa ametoka nyumbani kwa kina King. Joel anatembea kwa haraka haraka na tahadhari kubwa, na huku alikuwa anahakikisha wale watu wawili walioko mbele yake hawamuoni wala hawapotei machoni mwake mpaka anapowaona wakifika raundi ya bauti na kisha kusimama. Ni kama vile walikuwa wanajadiliana jambo. Lakini pia huku kwa Dr. Linda pamoja na Arvin Mchopa, nao wakiwa mita kama 100 kutoka pale raundi ya bauti, wanawaona wale watu wawili, yani mwanamke na mwanaume, wakiwa pale raundi ya bauti wamesimama, lakini hawasikii kile ambacho alikuwa anazungumza. Wacha kwanza tuone kitu gani ambacho anataka kufanya. Alafu yule mwenzao mmoja anaona bado hajafika. Alikuwa anazungumza pale Arvin na Linda anakubali ushauri. Lakini sasa hapa tuko mbali sana.
Itakuwaje kama akianza kumshambulia huyo msichana? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Linda. Hapana, sio mbali kihivyo. Nitafika kwa haraka na kumsaidia. Alikuwa anazungumza pale Arvin kwa kujiamini. Sidhani kabisa kama Arvin uko sahihi. Itakuwa vipi kama wao watakuwa na bunduki nzuri zaidi ya hii? Alikuwa anauliza pale swali Linda. Naomba niamini mimi malikia wangu, sawa? Pale ni hadharani, hawataweza kufanya chochote kile. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku muda wote walikuwa anazungumza kwa sauti ya chini. Pale raundi ya bauti kulikuwa na majadiliano mafupi kati ya Joyce pamoja na yule mwanaume ambaye alikuwa anamuita babu. Sasa huko Mateka tunaenda kufanya kitu gani babu? Ni kwa nini usinipeleke mjini? Alikuwa anauliza pale swali Joyce, akionekana wazi kabisa kwamba hakuwa tayari kuelekea Mateka. Hivi Joyce, unafikiri kwamba huko mjini ndio kunaweza kuwa salama kwako? Huko Mateka mimi niko na ndugu yangu. Utalala kwake mpaka kesho asubuhi na kisha ndio utaanza safari ya kuelekea huko ambako anataka kwenda. Alikuwa anazungumza pale babu kwa sauti ambayo ilikuwa na ushawishi. Lakini babu, mimi nimechoka tayari kutembea. Kusema kweli kabisa wameniumiza sana huku. Yaani hapa tu nimejitahidi sana kutembea. Alikuwa anazungumza pale Joyce, na huku alikuwa anaonyesha usawa wa makalio yake. Kama unaona kwamba kuchoka ni muhimu sana kuliko kujiokoa we mwenyewe, basi sawa. Na kitakacho kukuta ni shauri yako. Kwa sababu Mama Rafaeli kama akijua kwamba umetoroka, basi ataanza kukusaka mji mzima, na ni lazima tu ataanzia mjini na atakupata. Alikuwa anazungumza pale babu, na huku alikuwa anaanza kuondoka kurejea kule ambako alikuwa ametoka. Na hiyo ilimtia uoga mkubwa sana Joyce. Basi babu, naomba nisaidie kunipeleka. Joyce alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anaodaka mkono wa huyu mwanaume mtu mzima ambaye sasa anasimama na kumtazama Joyce. Yaani mimi nakusaidia wewe mwenyewe alafu najifanya kiburi? Ukinisumbua tena kwa mara ya pili, basi mimi narudi nyumbani. Alikuwa anazungumza pale babu, na huku alikuwa anaanza kutembea kushuka mteremko wa kuelekea daraja la mto Mateka. Jamani babu, basi naomba nisamee. Ukiniacha hapa peke yangu nafikiri kwamba nitafanyaje? Alikuwa anazungumza pale Joyce, na huku alikuwa anamfuata babu nyuma nyuma, wakielekea upande ambao kulikuwa na giza zaidi kuliko kule ambako alikuwa ametoka. Japo upande wa pili wa bonde la mto Mateka ungeweza kuona taa za mtaa huo wa Mateka. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu kimya kimya, vikisikika vishindo vya pesi. Joyce alikuwa anatembea kwa kuchechemea na alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anasikilizia maumivu kwa maswaibu ambayo yalikuwa amempata masaa machache yaliyopita. Hata kwa macho ungeweza kuhisi kile ambacho Joyce alikuwa anakutana nacho katika makalio yake. Ni maumivu tu ambayo ndio alikuwa anahisi muda huu. Lakini pia Joel naye alikuwa anaendelea kuwafuatilia. Huyu mzee Kajogoo atakuwa anampeleka wapi mtoto wa watu? Anajiuliza vile maswali Joel, ambaye sasa anakatiza kwenye usawa wa barabara ya kuingilia kiwanda cha mikate bila kujua kwamba kulikuwa na watu wawili walikuwa wamejibanza, walikuwa wanamsubiria tu apite ili kusudi waanze kufuatilia. Nilikwambia toka mwanzo kabisa Arvin kwamba kuna kitu hapa kinaendelea. Na ni kweli kabisa yule mwanamke hayupo salama hata kidogo. Dr. Linda alikuwa anazungumza vile mara baada ya kijana wa nyuma kuwapita na kutembea kama mita 50 kushuka upande wa darajani. Twende tuwahi kabla hujamzuru yule binti. Arvin alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatembea kuingia barabarani, na Dr. Linda alikuwa anamfuata akimwona Arvin alikuwa anavuka upande wa pili wa barabara na kisha kuingia kwenye kinjia kidogo ambacho kiko pembeni ya barabara kuu ambacho kilikuwa kimefunikwa na nyasi nyingi sana, njia ambayo aliitumia Arvin siku ile wakati anakwenda kumwokoa Dr. Linda. Wakati wanalifikia eneo la daraja lenye utulivu na kelele za vyura, matete na nyasi nyingi, Joyce akiwa nyuma ya babu anaendelea tu kumfuata babu kwa mwendo wa shida kidogo, akiombea wafike mapema ili kusudi akapumzike, maana maumivu yalikuwa yanaendelea kuongezeka katika sehemu ya nyuma ya makalio yake, huku akiwa anahisi vitu kama majimaji mazito yakiwa yanavuja kwenye makalio yake na kufanya ajihisi vibaya. Mara baada ya kuvuka daraja, yani upande wa pili wa daraja, Joyce anamuona babu alikuwa anasimama ghafla na kumgeukia, na huku alikuwa amekunja sura ambayo haikuwa ni ile sura ya kubembeleza wala huruma, ambayo haikuwa ni ile sura ya kubembeleza wala huruma kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Joyce anaanza kuingiwa na mashaka zaidi anapomwona babu akiwa katika hali kama hiyo, na mbaya zaidi alikuwa anafuna koti lake refu na kutoa panga lenye kung'aa kwa makali yake. Jamani babu, mbona sasa? Joyce alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya taharuki, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza alikatizwa na babu Kijogoo. Sikiliza vizuri kabisa we binti, sawa? Ukipiga kelele moja tu basi na kumaliza hapa hapa kama kuku. Usalama wako ni kufanya kila kitu ambacho mimi nitakuambia ufanye. Alikuwa anazungumza pale babu kwa sauti ambayo haikuwa na dalili yoyote ya urafiki. Pale pale sasa Joyce inamjia kumbukumbu ya maneno ya yule mama mtu mzima. Joyce hakuna sehemu salama kwa sasa zaidi ya hapa nyumbani, sawa? Anakumbuka vizuri kabisa Joyce kauli hiyo ya yule mama mtu mzima kule nyumbani. Na hapo ndipo sasa Joyce alipogundua kwamba alikuwa amefanya kosa kubwa sana kuondoka nyumbani kwa gavana, akiamini kabisa kwamba kile ambacho alikuwa ameambiwa na huyu babu kilikuwa ni cha kweli, ambaye kumbe alikuwa anamuingiza katika mtego. Sawa babu, basi nitafanya kila kitu ambacho utakuwa unaniambia. Hata kama na wewe ukitaka kunifanya basi wewe nifanye tu, lakini usiniue. Alikuwa anazungumza pale binti Joyce ambaye kusema kweli kabisa alikuwa anajua fika kabisa kwamba safari hii kinachomkabili sio kile ambacho alikuwa amefanyiwa na King, lakini sasa alikuwa anatakiwa kuuawa kabisa. Nani ali makombo mshenzi wewe? Hebu toa zile pesa zote ambazo bosi alikupatia chap chap. Alikuwa anazungumza pale babu. Hapo sasa haraka haraka Joyce alitoa begi kutoka mgongoni, lakini kabla hata hajalifungua tayari babu alikuwa ameshalikwapua. Hebu leta hapa mshenzi wewe. Sisi tunatafuta pesa kwa jasho, alafu wewe unapewa pesa kirahisi kabisa kwa kuingizwa dudu kidogo tu. Alikuwa anazungumza pale babu, na huku alikuwa analivaa mgongoni hilo begi. Nimeshakupatia pesa zako tayari babu, basi naomba niache niende na sitomwambia mtu yoyote kwamba. Alikuwa anazungumza pale Joyce ambaye huyu hakupewa nafasi ya kumaliza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Acha ujinga hapa we mtoto. Kama ningekuwa nimefanya hivyo kwa mwenzako aliyetangulia, unafikiri kwamba mpaka leo mimi ningekuwa huru? Si ningekuwa nimeshauawa na mimi tayari? Kwa hivyo sasa hapa ni lazima na wewe ufe. Alikuwa anazungumza pale babu, na huku alikuwa ananyanyua panga juu kwa nguvu sana. Joyce alipiga kelele na huku alikuwa anafumba macho na mikono yake alikuwa amekinga kichwani. Japo alikuwa anajua fika kabisa kwamba isingezuia panga kupasua kichwa chake, na kwa hakika kabisa alikuwa ameshajikatia tamaa ya maisha. Lakini sasa ile babu anataka kulishusha panga kichwani kwa huyo msichana asiyekuwa na hatia. Mara akastukia alikuwa amesukuma ghafla na kuangukia pembeni, na huku panga lilikuwa linamtoka mkononi mwake na kuangukia pembeni. Joyce anafumbua macho na kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Anamuona babu akiwa chini anahangaika kuinuka, na huku akimuona mtu wa tatu ambaye huyu alikuwa anamsogelea babu pale chini. Mshenzi kabisa wa mzee. Na kumbe hii ndio kazi yako siku zote, sio? Alikuwa anazungumza pale huyu mwanaume, na huku alikuwa anamzibu teke la usoni babu Kijogoo. Tafadhali sana usinipige kijana. Mimi nimetumwa tu kufanya kazi na mke wa gavana. Babu alikuwa anazungumza vile, kitu ambacho Joyce alikuwa anajua wazi kabisa kwamba ulikuwa ni uongo, lakini hakuweza kuzungumza wala kufanya chochote zaidi. Alikuwa anajiuliza tu swali kwamba mara baada ya kutoka kwa babu atafanywa kitu gani na huyu kijana. Mpuuzi kabisa wa mzee. Lazima ulipie kile ambacho umekuwa unafanya kwa miaka mingi sana. Alikuwa anazungumza pale Joel, na huku alikuwa anatupa teke kuelekea kichwani kwa babu ambaye huyu kwa namna ya kipekee kabisa aliudaka mguu wa Joel na kisha kuvuta kwa nguvu. Joel naye akaanguka chini bila kutegemea. Kitendo bila kuchelewa, babu Kijogoo akainuka kwa haraka na kisha kumwahi Joel ambaye huyu alikuwa anahangaika kujiinua kutokea pale chini ambapo alikuwa ameangukia. Sasa umejiingiza katika kifo wewe mwenyewe. Babu alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anavurumusha mguu wake na kumtandika Joel teke la mbavu ambalo linampata vizuri kabisa na kumrudisha chini Joel. Joyce anamuona kijana mwokozi wake alikuwa anajaribu kujiinua, Lakini tayari Babu Kijogoo alikuwa ameshaokota panga lake na kumsogelea Joeli, na kisha akaliinua juu na kulileta usawa wa Joeli ambaye huyu alikuwa ameshafikia hatua ya mwisho kabisa ya kujiinua kutoka pale chini. Wote wawili, yani Joyce pamoja na Joeli, walikuwa wameshakata tamaa, kwa sababu Joeli akiwa anajua panga linatoa kichwani mwake, na huku Joyce naye alikuwa anajua wazi kabisa kwamba baada ya Joeli kumalizwa basi anayefuata atakuwa ni yeye. Lakini sasa haikuwa hivyo kama ambavyo alikuwa anafikiria, kwa sababu kabla panga halijashuka kichwani kwa Joeli, mara wote watatu wakastukia kuwa na mkono wa Babu Kijogoo ulikuwa na ambamba hewani, na huku ukiwa umeshikilia panga vile vile, na sauti kali ya mlipuko ilikuwa nasikika. Ni wazi kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya mlipuko mkubwa wa risasi ambao huo ulikuwa umefuatiwa na kilio cha machungu kutoka kwa Babu Kijogoo. Msijaribu kabisa kukimbia, nyote tulieni hivyo hivyo. Inasikika sauti ya kike ambayo hii licha ya uzuri na utamu wake, lakini haikuwa na masiara hata kidogo. Ilikuwa inatokea katika upande wa pili wa daraja. Joyce pamoja na Joel wanageuka upande ambao ulikuwa na raundi ya bauti. Sauti ya kike ndiko ilikuwa imetokea. Wanaona kulikuwa na watu wawili ambao hawa walikuwa wanaonekana kama kimvuli kutokana na giza. Walikuwa na wasogelea pale ambapo alikuwa amesimama, na huku mmoja alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ameshikilia kitu kama bunduki kwenye mikono yake, na huku alikuwa amewaelekezea wao. Babu Kijogoo yeye alikuwa anaendelea kupiga kelele za machungu mara baada ya kupigwa risasi ya mikono. Mpaka hapo tayari Joeli alikuwa ameshajua kwamba na yeye alikuwa ameshaingia mikononi mwa mwanamke mrembo mwenye gobole, na kwamba kama atashindwa kujieleza basi na yeye ataingia kwenye hukumu ambayo haikuwa inamhusu kabisa. Jamani, kusema kweli kabisa mimi sio muuaji. Nilikuwa namsaidia tu huyu mwanamke asiuawe na huyu mzee. Joeli alikuwa anazungumza kwa sauti ya kuomboleza, na huku Babu Kajogoo alikuwa anaendelea tu kupiga kelele za maumivu na mkono wake ulikuwa unaendelea kuvuja damu kwa wingi. Nisaidieni jamani, sikuwa na nia mbaya. Nilikuwa nataka kumsaidia huyu binti tu. Babu Kajogoo naye alisikika alikuwa anazungumza vile. Joyce ambaye alikuwa katika mtihani mkubwa alikuwa anawatazama tu watu wawili ambao sasa walikuwa wameshawafikia na kuona mwanamke na mwanaume aliyeshika bunduki, walikuwa wanawatazama kwa umakini mkubwa. Leo nimepatikana jamani. Kila dakika nazidi kuingia kwenye hatari kubwa zaidi. Joyce alikuwa anawaza vile na huku alikuwa anatetemeka kwa sababu zaidi ya kujua kwamba babu alikuwa ni mtu hatari, lakini hakujua kabisa kuhusu Joeli wala hawa watu wawili ambao ni Arvin pamoja na Dr. Linda, ambaye hata yeye alihisi kwamba huyu ndiye mwanamke hatari ambaye alishawahi kumsikia. Lakini pia Babu Kajogoo naye alishajua kwamba huyu mwanamke ambaye yuko mbele yake ndiye yule mwanamke ambaye anaumiza vichwa vya mabosi wake pamoja na viongozi wa ngazi za juu kabisa kanda ya kusini. Kwa sasa akaona ni vyema kutumia akili zake za ziada na ushawishi kujiokoa kutoka mikononi mwa huyu mwanamke hatari. Naomba nisaidie sana dadangu. Huyu kijana ametuma kuja kutua mimi pamoja na huyu mwanamke. Babu alikuwa anazungumza vile na kumfanya Joyce atoe macho kwa mshangao. Muongo kabisa. Yeye ndio ambaye alikuwa anataka kuniua mimi. Joyce alikuwa anazungumza vile na kufumba na kufumbua. Tayari waliona yule mwanamke alikuwa anaelekeza bunduki kichwani kwa Babu Kajogoo, na pale pale bunduki ikatema mwali wa moto na kufanya mambo mawili yaende sambamba, yani kutawanyika kwa kichwa cha Babu Kajogoo pamoja na mlipuko mkubwa wa risasi. Achana na Joyce ambaye ina mara yake ya kwanza kabisa kuona tukio kama hili, lakini pia hata Joeli na Arvin naye ambao hawa hawakutegemea kuona tukio kama hili kwa ghafla namna ile, waliisha kushangaa tu kile ambacho walikuwa nakishuhudia, hasa pale walipokuwa wanashuhudia mwili wa Babu Kajogoo ukianguka chini na huku nusu kichwa chake kikiwa kimetengana na kiwiliwili na kuanza kumwaga damu kama bomba lililopasuka. Haya, na nyinyi anzeni kujieleza haraka haraka kabla sijawapasua vichwa vyenu. Dr. Linda alikuwa anazungumza vile kwa sauti yake isiyo na mzaha wala masiara, na huku alikuwa anawaonyeshea bunduki kwa zamu. Hapana dada, naomba nisikilize kwanza. Mimi nilikuja hapa kwa ajili ya kumwokoa huyu mwanamke na nilikuta anajiandaa kumuua, na ndio maana mlikuja hapa na kukuta nilikuwa napambana na huyu mzee. Alikuwa anazungumza bado Joel kwa sauti ya kuomboleza.
Ulijuaje kama huyu babu anataka kumuua huyu binti kama hukuwa na mpango sawa na yeye? Dr. Linda alikuwa anauliza vile swali kwa sauti kali. Mimi nilikuwa pale kwa gavana kwa lengo lingine kabisa dada, lakini nikawaona hawa wawili walikuwa wanatoka kichakani. Ndio nikahisi kabisa kwamba kuna hatari iko kwa huyu dada hapa, kwa sababu King alishawahi kuniambia kwamba wafanyakazi wao huwa wanauawa na mtu asiyemfahamu. Joel alikuwa anazungumza pale kwa sauti yenye kuomboleza pamoja na wasiwasi mwingi. Unahusiana vipi na King? Na ni kwa nini wafanyakazi wao huwa wanauawa? Dr. Linda bado alikuwa anauliza pale maswali, na huku bado alikuwa amenyosha bunduki yake kumwelekezea Joel. Kusema kweli kabisa dada, mimi mwanzoni pia nilikuwa nafanya kazi kwa King, lakini sasa nilipoanzisha biashara yangu binafsi akaja kunivamia pamoja na kina Basi, wakanipiga sana mimi pamoja na kumbaka mke wangu kwa zamu. Ndipo sasa leo nikasema kwamba nije kuwavizia ili kusudi nilipe kisasi. Ndio nikawaona hawa wawili walikuwa wanatoka, ndipo nikaanza kuwafuatilia. Alikuwa anazungumza pale Joel, ambaye huyu hakuishia hapo, aliendelea kujieleza zaidi. Na wakati anaendelea kuwavizia pale kwao, nikawaona wenzake walikuwa wanaondoka wanasindikizwa na polisi. Na wakati huo nikamwona mzee Kajogo hapa alikuwa anatoka na huyu mwanamke. Na kwa sababu nilishawahi kusikia habari za kuuawa kwa wafanyakazi wa pale kwa gavana, ndipo nikaona kwamba na mimi nianze kufuatilia ili kusudi nijue mwisho wake ni upi. Alikuwa anajieleza vile Joel akimaliza kusimulia kwa kueleza jinsi alivyosikia babu Kajogo alivyokuwa anamweleza Joyce kwamba alikuwa anataka kumuua. Hapo sasa Daktari Linda Alexander alikuwa anahitaji maelezo ya Joyce. Na wewe binti, kwa nini huyu babu alikuwa anataka kukuua? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Linda. Na hapo sasa Joyce akaanza kujieleza mwanzo mpaka mwisho, yani kuanzia King alipofika nyumbani na wenzake waliposhusha bia kwenye gari na kuingiza kwenye ukumbi, mpaka alipoambiwa kwamba aingie kule ukumbini ambako huko ndiko aliingiliwa kinyume na maumbile yake na King, na kisha kulipwa pesa na Mama Rafaeli. Kwa sasa dada, mara baada ya hapo akaja babu na kuniambia kwamba pale nyumbani kwa gavana sikuwa salama kabisa, inatakiwa niondoke, vinginevyo wataniua. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Joyce, ambaye aliendelea kusimulia mpaka walipofika hapa na babu kuchomwa panga na kisha huyu kijana kutokea kama mkombozi wake. Arvin, nafikiri kwamba hatuwezi kuacha hapa. Tunahitaji kuzungumza nao zaidi, lakini pia anatakiwa kumtazama huyo mwanamke kama anahitaji matibabu kwa kile ambacho amefanyiwa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda. Ya, ni kweli kabisa malkia wangu. Na huyu jamaa hapa anaweza kutusaidia kuwapata akina King kiurahisi, kwa sababu lazima atakuwa anafahamu mienendo yao. Arvin alikuwa anazungumza vile. Okay, sawa, sasa nafikiri kwamba tunahitaji kuwa pamoja ili kusudi kukamilisha hili swala mapema. Lakini sio lazima, ila tunatakiwa kufunga mdomo, maana tunaweza kuwafikia muda wowote kama tutasikia kwa mtu yoyote kuhusu sisi. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda akiwatazama kwa zamu Joyce pamoja na Joel, na sasa alikuwa ameshashusha bunduki yake. Mimi niko tayari kabisa dada, lakini naomba sana mnilinde Mama Rafaeli asinikamate kwa sababu nitakufa. Joyce alikuwa anazungumza vile. Wala usiwe na wasiwasi kabisa binti, hawezi kabisa kukukamata. Na mara baada ya hapa nitahakikisha kwamba unapata kazi sehemu salama yenye mshahara mkubwa zaidi, sawa? Dr. Linda alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa amebadilisha sauti yake kutoka kwenye ile ya kutisha na sasa kuwa sauti tamu ya kumtoa nyoka pangoni. Hata mimi niko tayari kabisa dada, kwa sababu lengo langu hata mimi ni kuhakikisha kwamba nalipiza kisasi changu kwa kile ambacho alinifanyia mimi na mke wangu. Joel naye alikuwa anazungumza vile kabla hawajaanza kutembea kurejea kule ambako alikuwa ametoka, na huku alikuwa anamsaidia Joyce kutembea kwa sababu maumivu ya makalioni mwake yalikuwa yanaongezeka zaidi. Tukielekea tena upande wa pili, gari Land Rover Defender mali ya jeshi la polisi ambalo sasa lilikuwa linatumiwa na Koporo Mtauni pamoja na wenzake watatu, sasa lilionekana likiwa linapandisha mlima wa bomba mbili na kupunguza mwendo mara lilipofika makutano ya barabara nne za kwa mkuu wa mkoa.
na kisha linakata kona upande wa kushoto na kuelekea upande wa Mahenge, na huku wote ndani ya gari walikuwa kimya. Lakini sasa gari hili linapomaliza maeneo ya idara ya maji, Koplo Mtauni anavunja ukimya. Oya jioni, kabla ya kufika kule nyumbani kwa mzee Makunja, kwanza simama njia panda ya kwenda zahanati pale, ili kusudi hawa jamaa wasababishe jambo, na kisha tukaseme nao huko kwa mzee Makunja. Koplo Mtauni alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na mawazo mengi sana kichwani mwake. Ni kweli kabisa Koplo Mtauni alikuwa anawaza jambo kichwani mwake, kwa sababu ni kama vile hakuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimemtokea jioni ya leo. Aliweza vipi kutuchezea akili zetu mpaka akaweza kuacha ujumbe kwenye gari? Alikuwa anajiuliza pale swali Koplo Mtauni, ambaye anashindwa kabisa kuamini kwamba Linda alikuwa ni daktari kweli ama alikuwa ni jasusi ambaye alikuwa anajifanya ni dokta. Eti anasema kwamba ni bora nijifiche. Kwa sasa anaamini kwamba anaweza kutuua sisi wote na tusimkamate kabisa. Safari hii Koplo Mtauni akajikuta alikuwa anazungumza kwa sauti. Nani tena huyo afande? Kuna mtu anataka kutuua au? Alikuwa anauliza pale swali PC John kwa sauti ya mshangao, na huku alikuwa anapunguza mwendo wa gari na kusimamisha gari pembeni kidogo ya njia panda, na huku alikuwa anaiona hospitali ndogo umbali wa kama mita 200 kutoka pale ambapo alikuwa amesimama. Si huyo kaba ambaye anajiita kwamba ni mrembo mwenye gobole? Aliandika upuuzi wake kwenye ile karatasi kwenye wallet. Alikuwa anazungumza pale Koplo Mtauni, na huku alikuwa anashuka kutokea kwenye gari, na alikuwa anazunguka nyuma ya gari ambako alikuwepo wale polisi wawili na wale vijana watatu ambao walikuwa wanajiita mazimwi. Oya, kumekucha tayari, hebu shukeni fasta kwenye gari mkafanye kwanza kazi kabla hatujaenda kuchukua pesa ya maana kwa mzee Makunja. Alikuwa anazungumza pale Koplo Mtauni, na wale vijana watatu yani akina Ogaki walishuka haraka kutokea kwenye gari. Sawa kaka, tunasubiria maelekezo basi. Alikuwa anazungumza pale Okio, na huku alikuwa tayari yeye na wenzake wameshuka kutokea kwenye gari. Koplo Mtauni hakujibu kitu zaidi, aligeukia tu kwenye gari. Oya, wapatie hayo madumu ya petroli. Alikuwa anazungumza pale Koplo Mtauni akimwelekezea mmoja kati ya wale askari ambao walikuwepo kwenye gari. Mara moja yanashushwa madumu manne ya lita 5 5, ndani yake kukiwa na petroli. Wanakabidhiwa vijana hawa watatu wenye kujiita mazimwi, na huku kijana mchaki akishikilia madumu mawili. Nendeni mkachome moto ile dispensary na kisha mje haraka sana hapa. Nadhani kiberiti mtakuwa nacho. Alikuwa anazungumza pale Koplo Mtauni na kuwafanya mazimwi watabasamu. Hilo tu blaza limeshakwisha tayari. Sasa hivi tu ngoma inalipuka. Alikuwa anazungumza pale akiona, huku alikuwa anaongoza kuelekea upande ambapo kulikuwa na zahanati katika mtaa huu wa Mahenge B. Tukielekea tena upande wa pili nyumbani kwa Mheshimiwa Gavana Patrick Maembe. Sasa hapa nyumbani palikuwa pametulia kwa ukimya wa taharuki, kwa sababu licha ya kutokea kwa matukio kama haya, kwa maana kwamba Rafaeli pamoja na wenzake kufanya matukio ya ngono na ubakaji pale nyumbani, lakini kwa hakika kabisa hakuna ambaye alishawahi kuzoea na kuchukulia kuwa ni kawaida. Japo ilikuwa ni tofauti kabisa kwa mama Rafaeli pamoja na kijana wake Rafaeli maarufu kama King. Sasa mama, mimi naelekea kulala zangu mara moja, lakini kesho jioni nitatoka. Kuna mtu ameniletea ujinga, nataka nikamfundishe namna ya kuheshimu watu. Alikuwa anazungumza pale King, na huku alikuwa anaelekea chumbani kwake. Hebu subiri kwanza Rafaeli. Mama Rafaeli alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anamshika mkono Rafaeli kwa maana kwamba alikuwa anamzuia asiendelee na safari yake. Hivi si wanaweza kutulia tu hapa nyumbani mpaka huyo muuaji akamatwe jamani? Alikuwa anauliza pale swali mama Rafaeli, na huku alikuwa ameshikilia mkono wa kijana wake. Mama bwana, wewe una wasiwasi gani kwani? Maana hiyo kesho nitawachukua na hawa walinzi wetu hapa kwa ajili ya ulinzi zaidi. Si ndo kazi yao iliyowaleta hapa au? Alikuwa anazungumza pale Rafaeli kwa sauti iliyokuwa na dharau kwa mama yake.
Rafaeli, jamani, baba yako amesema kwamba mtapatiwa bunduki na pia mtapewa polisi kwa ajili ya kuwafundisha kuzitumia. Kwa sasa ungesubiria kwanza mpewe bunduki ndio muende huko, sawa? Mama Rafaeli alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kumtahadharisha kijana wake. Mama, wewe una wasiwasi gani kwani bwana? Nakwambia kwamba tutakuwa pamoja na walinzi wa kutosha kabisa. Isitoshe ni demu mzuri sana, naenda kukutana naye kesho. Alikuwa anazungumza vile Rafaeli akionyesha msisitizo. Lakini Rafaeli mwanangu, kama mwanamke mzuri mbona Joyce yupo? Ni binti mzuri kabisa, tena mdogo mdogo, si anakufaa mwanangu au? Mama Rafaeli alikuwa anazungumza vile. Hapo sasa King alitulia kidogo kama alikuwa anajaribu kutafakari. Unamaanisha kwamba huyu beki tatu ambaye nilikuwa naye leo Obama kanalialia sana kabwana, wala akanipatia mizuka mama. Rafaeli alikuwa anazungumza vile bila kuwaza wala kujali maumivu ambayo alikuwa amemsababishia binti wa watu. Lakini sasa mwanangu, ni kwa nini unashindwa kutofautisha kati ya mtu anayeanza na mzoefu? Unajua kwamba umemuumiza sana mtoto wa watu. Kwa sasa baadaye atazoea tu, sawa? Mama Rafaeli alikuwa anazungumza vile kama mtu ambaye alikuwa anazungumza na rafiki yake ambaye pia alikuwa anajua tabia yake. Rafaeli akacheka kidogo na kisha kuzungumza. Kwani bado analia mpaka sasa hivi mama? Alikuwa anauliza pale swali Rafaeli na kumfanya mama yake acheke kidogo. Amelia kidogo lakini atazoea tu. Nimempoza kidogo na vipesa, nimemwambia kwamba apumzike chumbani kwake. Mama Rafaeli alikuwa anazungumza vile kisha akaachana na mwanae ambaye huyu alikuwa anaelekea chumbani kwake. Ile mama Rafaeli amekaa kwenye kochi, mara akamwona yule mhudumu mwanamke mtu mzima alikuwa anakuja mbio mbio pale sebuleni. Mama, Joyce ametoroka. Alikuwa anazungumza pale huyu mama mtu mzima. Hapo sasa mama Rafaeli akastuka. Unasemaje? Hebu mwangalie kwanza uko nje haraka kabla hajafika mbali. Mwambie babu Kajogoa wasaidie, sawa? Mama Rafaeli alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anainuka kutoka kwenye kochi ambalo alikuwa amekalia na kuanza kuelekea nyuma. Babu Kajo naye hayupo mama. Mama huyo mtu mzima alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya chini na huku alikuwa anamfuata bosi wake nyuma nyuma. Mama Rafaeli anasimama ghafla na kugeuka nyuma na huku alikuwa anamtazama huyu mama mtu mzima. Unasema kwamba babu Kajogo naye hayupo? Anauliza pale swali mama Rafaeli kwa sauti ya mshangao na mashaka ndani yake. Ndio mama, hayupo. Tulimuita sana ili kusudi asaidie kumtafuta Joyce, lakini hatujampata. Mama huyu mtu mzima alikuwa anazungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa na uoga mwingi ndani yake. Huyu babu na yeye nimeshaanza kuwa na mashaka naye. Leo atanieleza ni wapi anakuwapeleka hawa wasichana. Mama Rafaeli alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anarejea sebuleni na kukaa kwenye kochi. Ni kwa nini hukumzuia na wewe? Na kwa nini hujawahi kabisa kusikia kilichowapata wasichana wengine au? Alikuwa anauliza pale swali mama Rafaeli na huku alikuwa anainua glasi ya pombe kali na kuigugumia. Nilimwambia kwamba siondoke. Nikazania kwamba ameshanielewa. Lakini tumempelekea chakula tunakuta hayupo. Alikuwa anazidi kueleza vile huyu mama mtu mzima. Shauri zake bana. Nilimwambia tulia hapa na fedha juu nimempatia, lakini yeye ameamua kufanya vile ambavyo anataka yeye. Akiuawa itakuwa shauri zake. Mama Rafaeli alikuwa anazungumza vile bila kujali kitakachokwenda kumtokea huyu binti mdogo wa kuitwa Joyce. Tukielekea tena upande wa pili, sasa tuje hapa Mahenge A, nyumbani kwa mzee Makunja, yaani mwenyekiti wa chama cha wanyonge hapa mkoa wa Ruvuma, kikiwa ni chama chenye upinzani mkubwa sana hasa katika kanda hii ya kusini, kikifanikiwa kumiliki majimbo matano ya viti vya ubunge, ikiwa ni asilimia 25 ya majimbo yote ya kanda ya kusini. Ndani ya jumba lake kubwa ambalo linalindwa na walinzi wa kampuni binafsi, tunakaribishwa na sauti ya muziki wa kizazi kipya ambao vijana wanaita amapiano, ambao huu ulikuwa unasikika kwa sauti ya juu kabisa. Oe bwana, kwanza wale moto kule, lazima kutakuwa na nyumba inawaka moto tu. Anazungumza pale mmoja kati ya walinzi wa pale nyumbani akionyesha upande wa kule Mahenge B ambako walionekana moto mkubwa ulikuwa unawaka na kuangaza katika eneo kubwa. Itakuwa labda ni ajali ya moto imetokea. Maana kusema kweli ule moto ni mkubwa sana, unajua Mlinzi mwingine alikuwa anazungumza vile, na huku wote walikuwa na utazama ule moto wakiwa ndani ya uzio mkubwa wa hili jumba la mheshimiwa. Tukiachana na moto huko nje, tuingie ndani ambako sebuleni tunamkuta mzee Makunja akiwa pamoja na mke wake. Walikuwa wanatazama muziki ambao huu ulikuwa unasikika kwa sauti ya juu kabisa kutokea kwenye TV, na huku walikuwa wanakunywa pombe kali. Hivi baba, basi mtoto atarejea vipi? Si unajua tena bado muuaji hajakamatwa, kwa hivyo inaweza kuwa hatari sana kwake. Alikuwa anauliza vile swali mke wake na bwana Makunja, yani mama yake na Abasi, mmoja kati ya marafiki wa kijana Rafael Maembe. Wala usiwe na wasiwasi kabisa mke wangu. Najua kabisa kwamba mzee Maembe hawezi kuwaacha watoke wenyewe. Lazima tu atawapatia ulinzi, kwa sababu kila mtu anajua hatari inayowakabili vijana wetu. Mzee Makunja alikuwa anazungumza vile, ambaye leo hakutoka kwenda matembezi kwa sababu alikuwa ameungana na rafiki yake Mdungi kuomboleza kifo cha kijana wake Abdalla. Na hivi kwa nini hatukuweza kuliona hili toka mwanzo mume wangu, na tukawapatia ulinzi mkubwa watoto? Alikuwa anazungumza vile mama Abasi, ambaye huyu sijui kama alikuwa anajua matendo ya huyu ambaye alikuwa anamuita mtoto wake. Siku zote maadui wanawatengeneza wao wenyewe, alafu hawajui kabisa hata kujilinda wenyewe. Alikuwa anazungumza pale mzee Makunja. Lakini hapana mume wangu, unajua watoto wetu wanaonewa kijicho sana na watu. Hata wakifanya kitu kidogo tu watu wanakuza na kuonekana kwamba ni jambo kubwa sana. Alikuwa anazungumza pale mama Abasi akimtetea kijana wake Abasi. Kabla mzee Makunja hajasema chochote, mara wakasikia ngurumo ya gari kutoka nje. Huyo naona sasa ndo anarudi. Alikuwa anazungumza pale mama Abasi, na huku alikuwa anajiinua kutokea kwenye kiti na kufuata mlango wa kutokea nje. Mama Abasi anafungua mlango na kukuta kulikuwa na magari mawili kwenye viunga vya nyumba yake. Anamuona kijana wake Abasi alikuwa anashuka kwenye gari, na huku alikuwa anayumba kwa ulevi ambao alikuwa nao. Na wakati huo huo anaonekana mwanamke mmoja alikuwa anashuka kwenye gari pia, na huku akiwa amevalia nguo ambazo ni sawa na kusema kwamba hakuwa amevaa nguo yoyote, kwa sababu hata uvaaji wake haukuwa umekamilika. Mama Abasi anamuona mwanamke mmoja ambaye huyu kishati chake kilikuwa kimeshindwa kabisa kuhifadhi vizuri nyonyo zake na kuziacha nje kabisa, zilikuwa zinaning'inia. Mwanamke huyu anamsogelea Abasi na kisha wanakumbatiana na kuanza kupeana mate. Jamani, watoto hawa, hebu njoo kwanza waone baba Abasi. Mama Abasi alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anatazama nje. Tabasamu pana lilikuwa limemtawala katika uso wake. Vipi tena, wanafanya kitu gani? Anauliza pale swali mzee Makunja ambaye hakujishughulisha kuinuka. Yaani wanashinda pamoja kutwa nzima, lakini bado tu hawajamaliza kukata kiu yao. Wanamalizia hapo uwanjani. Alikuwa anazungumza pale mama Abasi ambaye hata ungemuona wakati huu ungegundua wazi kabisa kwamba alikuwa anajisikia furaha na raha kwa wakati mmoja, na huku macho yake akiweza kumuona Abasi alikuwa anamwachia huyu binti ambaye anarejea tena kwenye gari. Mama Abasi anamuona kijana wake Abasi alikuwa anamsogelea mwanamke yule ambaye sasa alikuwa anaingia kwenye gari na kisha kumpiga kofi la kwenye makalio. Ni wakati wao bwana, waache tu afaidi. Hiyo ilikuwa ni sauti ya mzee Makunja ambaye macho yake yalikuwa kwenye TV bado. Mama Abasi anarejea ndani akimwacha Abasi alikuwa anaagana na wenzake. Oya, kesho basi mtanipitia wakati wa kuelekea kwa mchungaji, maana na mimi siwezi kabisa kukosa hiyo sherehe kesho. Abasi alikuwa anazungumza vile wakati magari mawili yakigeuka na kutoka nje ya uzio wa jumba la mheshimiwa mwenyekiti Makunja, na mbele ilikuwa limetangulia Toyota Riteza ambalo ndani yake alikuwepo Arnold pamoja na Peter, bila kusahau wanawake wawili na polisi mmoja. Haina shida kabisa basi, kesho jioni jioni hivyo uhakika. Alikuwa anazungumza pale Arnold kwa sauti ya juu, na huku alikuwa anakanyaga padeli za mafuta na kutoka nje ya geti la hii nyumba kubwa mali ya mzee Makunja, akiwa anafuatiwa na gari Toyota V8 ambalo hilo lilikuwa na polisi mmoja pamoja na wanawake wanne.
Magari yanaachana katika eneo la nyumbani kwa mzee Makunja na kuelekea upande wa barabara kuu ambako anakamata barabara ya uelekeo wa Mahenge C, kule ambako anakwenda kuwaacha wale wanawake wanne, na huku upande wao wa kushoto, yani uelekeo wa Mahenge B, kulikuwa kunaonekana kuna mwanga mkubwa wa moto sambamba na kelele za watu wakiomba msaada wa ajali ya moto. Kitu ambacho hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua ni kwamba ile wanapotelea upande wa Mahenge C, wakati huo huo gari la polisi aina ya Land Rover Defender lilikuwa linaingia njia ambayo walikuwa wametokea wao. Ndani ya gari hilo kulikuwa na askari polisi wanne pamoja na watu wengine watatu. Simama hapo mbele John, alikuwa anazungumza pale Koporo Mtauni ambaye huyu alikuwa amekaa karibu na dereva, na kitendo bila kuuliza PC John akaliweka gari pembeni ya barabara na kisha Koporo Mtauni akashuka kutokea kwenye gari. Oya, sikilizeni sasa. Kuna mchongo upo nyumbani kwa mwenyekiti hapo. Tumeshazungumza tayari na walinzi. Nyie piteni upande wa nyuma na kisha ingieni ndani, mtakuta kibanda cha bati. Humo ndani kuna maboksi matatu, tokeni nayo yote. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale Koporo Mtauni kuwaelekezea akina Akio ambao hawa hawakujiuliza hata mara moja, na wakashuka kwenye gari na kuanza kutembea kuelekea upande ambako ndiko kulikuwa na nyumba ya mwenyekiti Makunja. Koporo Mtauni pamoja na wenzake waliwasindikiza kwa macho tu vijana hawa watatu ambao hawa walikuwa wanajiita mazimwi mpaka walipopotelea gizani. Ndipo sasa Koporo Mtauni alipowageukia wale askari wake wawili. Haya sasa, bila kuchelewa nendeni mkamalize kazi, tujichukulie ujiko. Alikuwa anazungumza pale Koporo Mtauni na huku alikuwa anaingia ndani ya gari. Wakati huo huo wakashuka wale askari wawili na kila mtu alikuwa amebeba bunduki yake SMG iliyokuwa na mkebe wa risasi ambao huu ulikuwa umesheheni risasi 30 kila mmoja. Hakikisheni kwamba hachomoki hata mmoja kabla hajapanda ukuta. Alikuwa anasisitiza vile Koporo Mtauni, na huku alikuwa anawatazama wale askari wawili ambao hawa walikuwa wanatokomea upande wa nyumba ya Mheshimiwa Makunja, yani kule ambako mazimwi watatu walikuwa wameelekea. Tukirejea tena huku upande wa pili nyumbani kwa bidada Pendo ambaye tayari alikuwa amekunywa dawa ambazo alikuwa ameandikiwa na Dr. Linda. Ni mara baada ya kuletewa na bodaboda ambaye alikuwa amepewa na muuza duka rafiki wa karibu na Pendo. Sasa Pendo ambaye alikuwa amesimama mbele ya meza yake ndogo ya chumbani iliyokuwa na chupa ya chai na kikombe ambacho ndani kilikuwa na maji ya moto yenye kufuka mvuke, anaonekana kwamba alikuwa amepata nafuu kwa kiasi kikubwa kwa kupungua kwa maumivu ya tumbo ambayo alikuwa anayasikia. Ni kutokana na msaada wa dawa hizo ambazo alikuwa amekunywa, kwa maana kwamba sasa alikuwa anaonekana kupata matumaini ya kupata matibabu. Lakini sasa kichwani mwake Pendo alikuwa anasumbuliwa na mawazo ya kile ambacho kimetokea muda mfupi uliopita. Kwa sasa inamaanisha kwamba kuumwa kwangu imekuwa ni sababu ya mzee Liawa kuamua kutembea na mwanamke mwingine na kunisimanga mimi namna kama hii. Alikuwa anawaza pale Pendo ambaye sasa anavua gauni lake na kubaki amevaa nguo maalum kama zile ambazo anavaa watoto wadogo kuzuia mikojo, yani pampers, lakini hii ya kwake ilikuwa ni kubwa sana. Alikuwa anawaza pale Pendo ambaye anavua gauni lake na kubaki amevaa nguo maalum kama zile ambazo anavaa watoto wadogo kuzuia mikojo, lakini hii ya kwake ilikuwa ni kubwa sana. Yaani mimi nataka kumwambia kitu cha msingi, yeye ananikatia simu tu. Pendo alikuwa anazidi kujisemea vile, na huku alikuwa anavua ile nguo ndogo mfano wa chupi isiyovujisha majimaji ambayo anapoitazama anaona jinsi vile ambavyo ilikuwa imelowa na damu yenye kutoa harufu kali. Pendo anaikunja hiyo pampas na kuiweka kwenye mfuko wa kuhifadhia uchafu, na kisha anachukua kikombe cha maji na kusogeza mdomoni, na kisha anakunywa kidogo kama vile alikuwa anaonja. Sio mabaya, moto wake pia ni wa kawaida tu, anajisemea vile Pendo, na kisha anakunywa tena yale maji ambayo anakunywa kwa mikupo 7 kabla ya kumalizia mkupo wa 8, na kisha anaweka kikombe mezani na kusogelea kioo na kujitazama, na huku alikuwa uchi wa mnyama.
Pendo anasimama akiwa anajikagua sehemu za mwili wake, na huku alikuwa anaweza kuona jinsi mwili wake ulivyopungua mno, na hiyo ni kutokana na homa ya tumbo iliyomsumbua kwa muda mrefu. Na kwa hakika hata yeye alikuwa anajionea huruma, kwa sababu alikuwa amepungua kuanzia mashavu ya usoni, maziwa, tumbo, hips na makalio. Sijajua kuhusu kitumbua kama nacho kilikuwa kimepungua ama vipi, kwa sababu sikuwahi kabisa kukiona hapo mwanzo. Pendo anajitazama kwa muda wa dakika kama 10 nzima, na huku alikuwa anawaza mambo mengi kweli kweli, na alikuwa anajiapiza kwamba kama atapona hili tatizo basi asingekuja kurudia tena kutoa mimba kwa namna yoyote ile. Na huyu mshenzi mwache tu akumbane na yule mwanamke. Anaweza vipi kunitelekeza mimi na kumchukua mwanamke mwingine? Alikuwa anajiwazia vile tu Pendo, na huku machozi alikuwa anaanza kumnyemelea. Wakati Pendo anaendelea tu kuwaza hili na lile, mara ghafla akaanza kuhisi maumivu fulani chini ya kitovu, ambayo haya alianza kuyasikilizia kidogo kidogo, na huku alikuwa anahisi alikuwa anazidi kupanda kila sekunde zilivyokuwa zinakwenda. Mwanzo alikuwa anadhani ya kwamba ilikuwa ni tumbo la kuharisha pengine, lakini ghafla akaanza kuhisi kitu kama mchuzi kilikuwa kinatiririka kwenye paja lake, na huku alikuwa anahisi kitu kama mkojo kilikuwa kinambana kwenye mlango wa kitumbua. Pendo anashawishika kujigagua huu mchuzi unaotembea kwenye paja lake. Hata alipopeleka mkono na kujigusa kisha kuitazama ile michuzi, macho yake anakutana na damu ambayo sasa ilishaanza kufika usawa wa magoti. Tayari zimeshaanza tena. Alikuwa anazungumza pale Pendo, na huku alikuwa anatazama chini kwa lengo la kuchungulia kitumbuani mwake, lakini macho yake anaelekea moja kwa moja sakafuni ambako aliona matone kadhaa ya damu. Pendo anatembea kwa haraka haraka kuelekea bafuni, ambako mara tu baada ya kufika anachuchuma kwenye sinki la kujisaidia, yani choo, ambapo ile anachuchuma tu ni kama vile alikuwa anamwaga maji kutokea kwenye ndoo, yani sio kuhisi wala kuona. Lakini pia alikuwa anasikia sauti kabisa ya kitu kilikuwa kama kinamwagwa, sauti ambayo ilidumu kwa sekunde kama 15 hivi, mfano wa mtu ambaye alikuwa anaumwa tumbo la kuharisha. Sinki lote jeupe lilichafuka damu na kuwa jekundu kabisa. Hata mara baada ya kukata kwa huo mwagiko wa kwanza wa damu, pia akaendelea kuchuruzika damu kidogo kidogo, ambayo hii ilikuwa inaambatana na mabonge mabonge kama vile nyama ya kusaga iliyokuwa na harufu kali sana. Pendo anatumia dakika 10 kuchuchuma pale kwenye sinki, na ambaye zaidi hakuwa na uwezo wa kujikamua ili kusudi kulazimisha kutoa uchafu zaidi. Ilitakiwa atulie mwenyewe tu ili kusudi kusubiri uchafu utoke wenyewe. Pendo alipoona damu imekata kutoka, akanawa na kisha kumwagia maji kwenye sinki, na kisha alitoka na kwenda kuvaa tena nguo nyingine ya kuzuia uchafu. Alikuwa anajihisi mwepesi tofauti na mwanzo. Akajipandisha kitandani na kuanza kusaka usingizi, na huku alikuwa anawaza kuhusu mpenzi wake Haji Liawa na kile ambacho alikuwa ameamua kumfanyia siku ya leo mara baada ya kuona kwamba yeye alikuwa na matatizo ya tumbo. Tukielekea tena upande wa pili, huko nako akina Arvin wakiwa na Joel na Joyce walitumia dakika kama 15 mpaka kulifikia gari lao pale ambapo walikuwa wamepaki, na huko tayari walikuwa wameshawafahamu kwa majina Joel pamoja na Joyce. Wanaume kaeni mbele, sisi tunakaa nyuma, alikuwa anazungumza pale Dr. Linda wakati wanaingia kwenye gari. Yaani Arvin pamoja na Joel walikuwa wanaingia mbele, Arvin akiwa dereva na Dr. Linda alikuwa anaingia siti za nyuma pamoja na Joyce, na huku wote yani Joel pamoja na Joyce walikuwa wameweka mabegi yao kwenye buti. Sekunde chache baadaye tayari walikuwa njiani kuelekea upande wa shule ya msingi Majimaji. Kwa sasa tunaelekea wapi? Alikuwa anauliza pale swali Arvin Mchopa, na huku alikuwa anaendesha gari. Mimi nahitaji kupata sehemu ya kupumzika. Nafikiri kwamba pale nyumbani lodge panafaa sana. Naweza pia kumsaidia Joyce. Alikuwa anazungumza pale Joel. Hapo sasa Joyce alikuwa anahisi kukosa amani kabisa. Anamtazama Dr. Linda kwa macho ya kumuuliza kama atakuwa salama kwenda kulala hotelini na Joel. Sidhani kama itakuwa ni vyema, hasa kwa huyu mwanamke ambaye mpaka sasa mke wa gavana anamtafuta kwa udi na uvumba, kwa sababu atakuwa ameshajua kwamba ameshatoroka pale nyumbani mara baada ya kunyanyaswa na mtoto wake. Alikuwa anazungumza pale Arvin kabla ya Linda kutoa jibu.
Ni kweli kabisa blaza, kama unavyosema, kwa sababu hata mimi mwenyewe akina King kama watajua nipo hapa mjini, basi lazima wataanza kunisaka. Kama mna sehemu ya kumlaza huyu mwanamke basi mnaweza kufanya hivyo, na kisha tutakutana kesho. Joel alikuwa anazungumza vile. Basi sawa, tutajua kitu gani cha kufanya. Wacha kwanza tukakuacha hapo hotelini. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda, kisha kilifuata kimya kifupi. Sasa Joel, tunaweza vipi kujua mienendo ya King? Kwa sababu tunahitaji kumalizana naye mapema sana. Alikuwa ni Arvin Mchopa ambaye alikuwa anaendesha gari ndiye aliyevunja ukimya. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Chinga, naweza kumuuliza naye akaniambia mienendo yao. Joel alikuwa anajibu vile, lakini hapo ni kama vile alimkumbusha kitu Joyce. Hata mimi pia nilimsikia King alikuwa anazungumza kwenye simu na huyo mtu ambaye anaitwa Chinga. Alafu King akasema kwamba kesho jioni wanakwenda kwa mchungaji kumshikisha adabu binti yake. Joyce alikuwa anazungumza vile, na hapo Joel akamtazama Arvin. Kaka, ukisikia hivyo basi jua kabisa kwamba wanakwenda kumbaka huyo mwanamke. Alikuwa anazungumza pale Joel ambaye huyu anamjua vizuri kabisa King kwa miaka mingi nyuma. Basi huo ndio mwisho wake. Nitahakikisha kabisa kwamba nampasua kichwa kama wenzake. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu ndani yake, hasa akikumbuka jinsi vile ambavyo siku ile usiku alivyomdhalilisha na kumwacha nusu uchi kabisa. Na hapa tunatakiwa kuwa makini sana. Somo kwamba leo jinsi vile ambavyo alikuwa anasindikizwa na polisi, alikuwa anatahadharisha vile Arvin, na huko safari yao ilikuwa inazidi kuendelea na walikuwa wanaelekea huko nyumbani lounge. Kimya kifupi kinatawala. Dr. Linda alikuwa anawaza juu ya wazo lake la kuondoka na Joyce. Je, siri ya sehemu ambayo anaishi itakuwa salama kweli? Kwa sababu mpaka sasa polisi walikuwa wanaisaka nyumba ambayo alikuwa anaishi. Na sasa itakuwa vipi kama huyu binti atashindwa kabisa kuvumilia na kufichua siri ya makazi ambayo walikuwa wanaishi wao? Lakini pia wakati huo huo, kwa mbali mbele yao wanauona mwanga mkubwa wa moto ulikuwa unawaka kwa ukubwa wake, sambamba na ving'ora vya magari ya jeshi la uokoaji maarufu kama zima moto, ambayo haya yalikuwa yanaelekea katika upande wa Mahenge B. Na huo moto ni wa nini tena jamani? Alikuwa anauliza pale swali Joel, na huku alikuwa analitazama fukuto kubwa sana la moto ambao ulikuwa unawaka mita kadhaa hivi mbele. Bila shaka kuna ajali ya moto huko Mahenge B. Arvin alikuwa anajibu vile. Na tena inaweza kuwa ni ajali ya nyumba kubwa kabisa. Joel alikuwa anazungumza vile, ambaye wakati huo huo simu yake ilikuwa inaanza kuita kutoka kwenye mfuko wake wa suruali. Joel anatoa simu mfukoni, na sio peke yake ambaye huyu alikuwa anatazama jina la mpigaji, lakini hata Dr. Linda pamoja na Arvin nao alikuwa anatupia macho kwa wizi kwenye simu hiyo kuona kwamba ni nani alikuwa anampigia simu Joel, kwa sababu bado imani ilikuwa ni ndogo sana kwa hawa watu wawili. My wife ndio jina ambalo lilikuwa linasomeka juu ya kioo cha simu ya Joel. Pokea simu na kisha weka loudspeaker. Ilikuwa ni sauti ya Dr. Linda ambayo ilikuwa imetoka kwa usikivu wa amri, na Joel ni kweli kabisa hakupinga kauli hiyo, na sio kwamba alikuwa anahofia usalama wake juu ya mwanamke huyo mwenye gobole, lakini pia hakuwa na shaka kabisa na maongezi yake yeye pamoja na mke wake. Joel anapokea simu na kisha kuweka loudspeaker kama ambavyo alikuwa ameamrishwa na Dr. Linda. Halo mke wangu, vipi, niambie? Anazungumza pale Joel, na huku upande wa pili wa simu inasikika sauti ya wazi mtu ambaye huyu alikuwa anashusha pumzi. Afadhali hata umepokea simu mume wangu, kwa sababu kusema kweli kabisa nimesubiri sana simu yako mpaka muda huu nikawa na kimya, na ndio maana nimeona bora nikupigie mimi mwenyewe. Ilikuwa nasikika sauti ya kike kutoka upande wa pili wa simu iliyokuwa na utulivu kiasi. Usijali kabisa mke wangu, mimi nimeshafika salama kabisa mjini na mambo huku yanaendelea vizuri kabisa. Nafikiri kwamba mpaka kesho jioni kila kitu kitakuwa safi kabisa na tutaweza kuja kuishi tena huku mjini. Alikuwa anazungumza pale Joel kwa sauti yake yenye kujiamini. Lakini mume wangu, una uhakika gani na hicho ambacho nazungumza? Si unajua hao jamaa walivyo wakorofi, wasije wakatuvamia tena. Mwenzako roho inaniuma sana mpaka leo kusema kweli kabisa.
Alisikika mwanamke kutoka upande wa pili wa simu akiwa anazungumza pale kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu kiasi cha kuwafanya kina Dr. Linda wajihisi uchungu pia. Usijali kabisa mke wangu, sawa eh? Yote naamini kabisa kwamba yanakwenda kuisha, na najua vizuri kabisa umeumia kiasi gani, na ndio maana siwezi kabisa kuacha yapite bure. Alikuwa anazungumza pale Joel na kuzidi kuwafanya wote mle ndani wazingatie mazungumzo yao ambayo hayakudumu kwa muda mrefu, yaliisha kwa Joel kuagana tu na mke wake. Basi sawa mume wangu, nakuomba sana uwe makini. Mke wa Joel alikuwa anasikika vile kutoka upande wa pili wa simu akiwa anamsisitiza mumewe. Hapo sasa kinafuatia kimya kifupi ambacho kinavunjwa na Dr. Linda. Joyce, unaweza kumwamini Joel kwa usiku mmoja? Kwa sababu si salama kabisa ukiwa peke yako, lakini pia kule kwetu sio salama kabisa kwako. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda akimshangaza hata Arvin mwenyewe ambaye huyu hakutaka kutia neno kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Linda alikuwa na kitu alikuwa amekiwaza. Joyce anamtazama Dr. Linda kisha anamtazama Joel ambaye huyu naye alikuwa anamtazama Joyce. Hata macho yao yalipokutana, Joel alimuonyesha Joyce ishara ya kukubali. Sawa dada, kuna shida. Nitalala naye hotelini. Alikuwa anazungumza pale Joyce, na huku safari ilikuwa inazidi kuendelea. Kupitia vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii ya ndani ya jiji la Songea, zilianza kusambaa habari za kuungua kwa kituo kidogo cha matibabu cha mtaa wa Mahenge, na huku ikisema kwamba chanzo cha moto bado hakijajulikana. Taarifa za mwanzo zilikuwa zinasema kwamba ajali hiyo licha ya kusababisha hasara kubwa sana ya vifaa tiba pamoja na dawa, lakini pia imesababisha madhara makubwa sana kwa wagonjwa wanne na muuguzi mmoja ambao hawa wameungua moto kwa kiasi kikubwa sana. Ibada mpaka sasa bado hatujajua lengo la Koplo Mtaoni kuunguza kituo hiki cha afya lilikuwa ni lipi. Lakini sasa tunaona pia mara baada ya kuunguza kituo hiki cha afya, wamewasakizia wale vijana watatu kwenda kuvamia nyumbani kwa Makunja. Lengo lao hawa akina Koplo Mtaoni lilikuwa ni lipi? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 15. Mimi naitwa Felix Mwenda.